That hunger.
Uhisi kumtafuta Mungu, uhisi kuchukua hatua ya kumtafuta.
You must feel to search for God. You feel to take a step to look for Him.
Mathayo inasema anayemtafuta Mungu atamwona.
Matthew says, those who are in search of God will find Him.
Kwa hivyo ni wakati uchukue hatua yako wewe mwenyewe usikie kumtafuta, na kwa sababu uko na njaa yake, kwa sababu unamhitaji kiwango kubwa, unamhitaji kiwango kubwa, na una matamanio umuone, ndio maana unachukua hatua ya kumtafuta.
It is your time now to take a step. Yourself to search for God. And because you have hunger for Him, because you need Him, because you need Him in a very big magnitude, and you have that willingness to see Him. That's why you are taking a step to search for Him.
Mwenye kumcha Bwana hachoki, wanaomcha Bwana hawachoki.
Whoever worships God does not get tired. Those who fear the Lord do not get tired.
Kwa hivyo wakati mtu anapomwabudu Bwana hawezi choka.
When you worship the Lord, you cannot be tired.
Hakikisha usikate tamaa, usivunjike moyo.
Ensure that you do not lose heart. You should not destroy.
Kama una njaa, basi Bwana atakushibisha.
If you have that hunger, then the Lord will satisfy you.
Upande ule uko na njaa, kama ni njaa ya pesa, ni njaa ya kutooleka, ni njaa ya kutofaulu, ni njaa ya kutoona mafanikio, kuwa na imani utashibishwa.
Where you have that hunger, if it is hunger of money, hunger of not marriage, hunger of not succeeding, hunger of not getting any success, have faith that you will be satisfied.
Ninamtafuta Bwana nitamwona.
I'm searching for the Lord, I will see him.
Lazima uwe na uhakika.
You must have that surety.
Anayemtafuta Bwana lazima akuwe na imani ya kuwa na uhakika kwamba atamuona kwa njia yoyote, ataonekana, maana umechukua hatua ya kumtafuta.
Whoever has searching God must have that faith that you have sure that you will see God. In any way you will see him, because you have taken a step to search.
Kwa hivyo tusikate tamaa kumtafuta, maana wanamtafuta Bwana watamuona, maana wana uhakika watamuona.
So do not lose hope. Because those who are looking for the Lord will find him. Because they are sure they will find him.
Lazima uwe na imani kwamba namtafuta Mungu nitamuona, kwamba nimekuja kuomba nitamuona, kwamba nimekuja kuombea jambo fulani, Bwana ataniona na atanijibu.
You must have faith that I am in search of God, I'll see him. I have come to pray because of him. I have come to pray for a certain thing. My Lord will see me and he will answer my prayer.
Kwa hivyo ni mtu ana uhakika, ana matumaini ya kwamba Bwana atamjibu.
It is somebody who is sure and have hope that the Lord will answer.
Na ni kwa sababu uko na njaa, kwa sababu uko na njaa ya maisha, njaa yoyote ambayo uko nayo, umekosa maya, umekosa kitu fulani, Bwana atakushibisha.
Because you have that hunger. Because you have that hunger of life. Whatever kind of hunger you have, maybe you lack something, God will satisfy you.
Biblia inasema tunapanda kwa kelele, tunapanda kwa machozi.
The Bible says that we sow by tears, but
Timotheo inasema tunapanda kwa machozi, lakini tunavuna kwa kelele za furaha.
Timotheo says that we sow by tears, but we will harvest with happiness.
Wakati unatafuta, watu watakusema, watu watakuvunja moyo, watu watakuongea, watu watakuzuia, watu watakuvunja moyo, watu watakupatia fitina.
When you are in search of God, people speak against you. People break your heart. People speak about you. People block you. People will also break your heart. People will also come against you.
But continue searching.
Lakini endelea kutafuta.
Hallelujah.
Amen.
Utamuona, utamuona ule Mungu umekuja kumtafuta, utamuona.
You will see him. You will see him. The Lord you have come to search for, you will see him.
Na moyo wako uko na matumaini na matumaini, moyo wako uko na njaa na yeye.
If your heart is hopeful, if you have hunger, when you sow, people speak.
Wakati unapanda, watu wataongea, vitu vingi utapitia, majaribu mengi itakuja, lakini utavuna kile umekuja kutafuta.
So many things will pass by. So much test, but you will harvest the word of God.
Neno la Bwana halipiti bure.
It does not come down for free.
Neno la Mungu haliwezi pita bure, lazima lifanye kazi kwa maisha yako.
The word of God does not come down for nothing. It must work in your life.
Kwa hivyo kama umekuja kumtafuta Mungu, hawezi kukupita, lazima afanye kazi, maana neno la Bwana haliwezi kunena bure, lazima lifanye kazi na uwe na matumaini, uwe na kiu.
So if you came to search for the Lord, He cannot bypass you. He must do something. Because the word of God cannot speak in void. It must work in your life. And you must have hope. You must have that thirst.
Kama una kiu, there is a point called you pray without rest.
If you have that thirst, kuna mahali ama kuna neno nasema ombeni pasipo kukoma.
Praying without rest. No rest.
Uombe pasipo kupumzika.
Yaani unaomba pasipo kupumzika until God answer.
Omba pasipo kupumzika mpaka Mungu akujibu.
Hiyo ni mtu anaendelea kutafuta.
That is a person who is in continuity to look for God.
Ukisikia kuvunjika, mwambie Mungu nipe moyo.
God, give me a heart for me never to rest until you answer my prayers.
I never rest until God answers. I never rest.
Au sitapumzika.
I will continue searching God until to see.
Nitaendelea kutafuta Mungu mpaka nimuone.
Amen.
Hallelujah.
Usikwame,
Do not be stranded.
usipumzike.
Do not rest.
Mwambie mwenzako usipumzike.
Tell your fella that do not, hakuna kupumzika mpaka uone Mungu.
No resting until I see miracle. No resting until mpaka nione kile, mpaka nishibe.
Hakuna kupumzika mpaka nini? Until I get satisfied.
Haleluya, mpaka nishibe, nisikie nimeshiba na nitaendelea kumshukuru.
Amen. Until I get satisfied. If I am satisfied, I will continue to thank the Lord.
Haleluya.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus, thank you for your word.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako.
Let us this word to be plant to your spirit of your people, to grow it to his soul for everybody, and to give them understand.
Wacha neno hili likawe ndani ya roho zetu, kakue kwa nafsi zetu kwa kila mmoja, na kutupatia ufahamu.
Give them understand to understand your word.
Wape ufahamu Bwana, yeyote anayekutafuta wacha kuone, kwa maana neno lako lasema tunapokutafuta utakuona, tunapopanda kwa machozi tutavuna kwa kelele za furaha.
Anybody search you, let us see you. Because the word say, when you say you, we search you, will see you. When you plant with the tears, receive the good and joyful. Thank you, Father.
Asante Baba, kwa maana watu wako wamepokea, watapokea na furaha.
Because your people will rejoice, will receive with that joy. Thank you, Father, because you answer this night.
Asante Baba, kwa maana umejibu maombi yao.
Protect them with the blood.
Linda na damu yako, protect them with your
Wafinike, walinde, wazingire. Wanapotoka mahali hapo, wajenge ukuta. Wafinike kwa damu ya Yesu Kristo, kila ajali, kila msirani kemea, kila mitego za shetani tegua, kila nguvu zinazoandama njiani, barabarani funga, kila mitego za mauti kwa watoto choma, kila mitego zinazototea cancel by fire, choma mitego za wachawi, choma everybody plan, cancel by fire of the blood of Jesus. Protect your people, give them peace above his mind in the mighty name of Jesus. Give everybody peace above his soul, above his mind, above his brain, above his thinking in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, because you answer and you answer this night in Jesus' name I pray. Amen.